Yes, tumerejea tena mwanamichezo mwenzetu, bado tupo tunatazama mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Young Africans. Ni dabi kubwa kwelikweli Afrika Mashariki nzima, unaweza kusema hivyo. Mzee wa data, tumerejea tena na tunakwenda kumtazama wakati huu Mwamba wa Lusaka. Ya, Mwamba wa Lusaka bwana, kiwango chake kimekuwa bora pia na tumemzungumza mara kadha wa kadha. Vipi kuelekea kwenye hii dabi ya watani wa jadi Mwamba wa Lusaka? Kuna wakati watu wanazungumza kwamba kwenye hizi dabi Mwamba wa Lusaka huwa kama vile haonekani sana kuelekea kwenye hii dabi.
Yeah, kwanza uongezee pia ni chujio.
Ndio.
Chujio vile vile anastahili sifa hiyo kwa sababu anakuwa kama anafanya ile kazi ya filtration, ku filtrate impurities, yani mpira unakuja una makando kando kidogo, ukipita kwake unatoka vizuri zaidi kwenda kwa mtu mwingine.
Ndio. Okay.
Msimu huu amekuwa akifanya hivyo, na bila shaka pengine kwenye mechi hii ni moja ya wachezaji ambao ni mmoja kati ya wachezaji ambao watafanya hiyo dabi ya kuvutia sana, mechi ya kuvutia sana dhidi ya Yanga.
Ndio.
Mwisho wa siku tutaona katika hiyo dakika 90, lakini ni kweli kwamba Chama anakwenda katika mechi hii akiwa katika kiwango bora bora sana.
Ndio.
Nasema hivyo kwa sababu gani? Katika ligi kuu mpaka sasa Simba wameshacheza mechi 25, lakini kumbuka Chama hajacheza mechi zote 25.
Ndio.
Kama unakumbuka vizuri, kuna nyakati kupitia utekelezaji wa kanuni mbalimbali za ligi kuu msimu huu alikosa mechi 3.
Ndio.
Lakini pia kuna mechi ninayokumbuka mimi na wewe bila shaka unaikumbuka dhidi ya Dodoma Jiji kule Dodoma aliikosa kwa taarifa ambazo zinaonyesha kwamba hakuwa timamu kiafya, hasa baada ya kutolewa katika mechi iliyotangulia dhidi ya Mbeya City ambayo alishinda 3-2.
Ndio.
Alitolewa mapema katika dakika 32 kama sikosei, ikazuazua maneno kidogo hivi nini, mwalimu Robertinho alimtoa. Lakini mechi dhidi ya Ihefu ambayo walishinda mabao 2-0, mabao yote alifunga Baleke, hakucheza Chama kama ilivyokuwa kwa wachezaji kadhaa wa kikosi cha kwanza ambao walikosa mechi ile, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo unaona hapo haraka haraka kama mechi 5 hakuwemo, hakushiriki.
Ndio.
Ina maana kwa hesabu hizi hapo unaona kama ni mechi 20, lakini katika mechi hizo hizo chache, kumbuka Simba kwenye ligi wana pointi 60, wamefunga mabao 60, wameruhusu mabao 14.
Ndio.
Lakini katika mabao hayo 60, Chama amefunga mabao 3, Chama ametoa pasi saidizi za mabao 14, assists 14. Kwa hiyo ukijumlisha hapo unapata mabao mangapi ameshiriki hapo? 17, yani matatu aliyofunga yeye, 14 aliyotoa pasi saidizi. Lakini pia kuna kitu anaita pre-assist, yani pasi kabla ya pasi ya bao.
Ndio.
Lakini pia na harakati za kuelekea bao, ikiwemo unapiga shuti linagonga nguzo linarudi, mtu mwingine anamalizia. Hizi zote ukizihesabu ziko 14 Chama katika mchango wa mabao. Kwa hiyo unakuta hapo kuna pre-assist na mazingira hayo niliotoka kueleza 14, assist 14, mabao aliyofunga 3, jumla mabao 31 kati ya yale mabao 60 ambayo Simba wameyafunga mpaka sasa katika mechi 25 za ligi kuu.
Ndio. Ndio.
Ukipiga hapo ukikokotoa katika asilimia utaona mabao 31 yameshiriki kati ya mabao 60 ni takriban asilimia 52.6666, ambao unaweza kusema asilimia 53 pengine, si ndio?
Ndio.
Chama katika ligi kuu hiyo. Sio hilo tu, lakini katika ligi ya mabingwa barani Afrika Chama amecheza mechi zote sita, lakini katika mechi sita hizi hakucheza dakika zote 90 kwa kila mechi. Amecheza dakika 539, maana yake amemisi dakika moja katika mechi sita, maana yake unatakiwa ucheze dakika 540. Yeye amecheza dakika 539.
Ndio.
Katika dakika hizi 539 kwenye eneo la ushambuliaji Chama ameonyesha kiwango bora sana. Amepiga mashuti 12. Hizi ni rekodi za CAF. Katika zile za awali zile ni records ambazo nazifuatilia kupitia custodian wa kuonyesha, yani wenye mamlaka ya kuonyesha mechi hizi mubashara, Azam Media.
Ndio.
Lakini katika ligi ya mabingwa barani Afrika wenye taarifa hizi chanzo changu ni CAF, shirikisho la soka barani Afrika. Chama amepiga mashuti 12, mashuti 8 yamelenga lango, ambapo tunapata shooting accuracy, yani uwezo wa kupiga mashuti ya kulenga lango kulingana na yale uliyoyapiga ni asilimia 66.7, ambayo ni mashuti 8 yamelenga lango.
Ndio. Ndio.
Katika mashuti 8 yaliyolenga lango amefunga mabao 4 ikiwemo yale ya mikwaju ya penalty na free kick alopiga dhidi ya Horoya, lakini ametoa assist moja. Kumbuka Simba imefunga mabao 10 mpaka inafuzu kwa hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa Chama hapo amefunga mabao 4, ametoa pasi saidizi moja, maana yake ameshiriki moja kwa moja mabao 5 katika mabao 10 ambayo Simba amefunga.
Ukiweka katika asilimia utakuta hapo ni 50% ya mabao waliofunga Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika na kufuzu kwa hatua ya robo finali ambapo wanasubiri kucheza dhidi ya Wydad Casablanca ya Morocco. Yeye amechangia 50%. Huyo ni Chama katika eneo la ushambuliaji. Lakini pia huko huko kwenye ushambuliaji Chama ameshapiga cross moja huko huko kwenye ushambuliaji.
Ndio.
Lakini pia ukija kwenye eneo la ulinzi Chama ameshafanya tackling. Tackling kwa watazamaji wako kuwafafanulia tu ni kuingia uvunguni kwa mchezaji wa timu pinzani, yani unaingia unalala chini, unachukua mpira bila kuleta madhara ya faulo kwenye timu yako. Chama amefanya hizo kwa mafanikio 4 hizo tackling. Lakini kuna kitu tunaita interception. Interceptions ni kunyang'anya mpira, ama wakati wapinzani wanapasiana, wewe una time, unaingilia katikati unachukua mpira, au mpinzani anadribble mpira anaukokota, wewe unamzidi maarifa unachukua mpira, au mpinzani anataka kutuliza tu, si unajua wengine ile control anasema chumba la sebule, akifanya hivyo wewe ushafika umechukua mpira.
Ndio. Chumba la sebule.
Mazingira hayo yote tunaita interception. Chama ameshafanya hizo mara mbili. Kumbuka kwa nafasi yake katika mfumo ambao mara nyingi mwalimu Robertinho anatumia 4-3-3. Chama yupo katika ile tatu ya mwisho kule juu akitokea upande wa kushoto, lakini anafanya hizo interceptions mbili. Au wakati mwingine anatumia 4-2-3-1, anakuwa katika hii tatu hii ya kabla ya mmoja wa mwisho kule mshambuliaji. Chama sio hilo tu, ameshafanya kuna kitu tunaita clearances. Clearances ni kuosha mpira, kuondoa katika eneo hatarishi, kupeleka eneo salama bila kujali kama unaangukia kwa mchezaji mwenzako au kwa mpinzani au unatoka nje, kwa sababu lengo linakuwa ni kuondoa hatari kutoka langoni mwenu. Chama ashafanya mara moja.
Ndio.
Lakini pamoja na yote, Chama ni creator, ni mbunifu. Kwa sababu gani? Katika mechi sita za ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, Chama ndio kinara wa pasi Simba. Amepiga pasi 251 na usahihi wake huwa ni 82%, akiwa ni wa pili kwa usahihi baada Joash Onyango. Joash Onyango pasi zake kwa usahihi ni 84.6%. Anayefuatia ni Chama 82%. Sasa katika pasi alizopiga hizo 251, pasi 179 kazipiga kule kwa mpinzani kule, yani kwenye eneo la upinzani, sio kwenye eneo lake, kuonyesha kwamba pasi anazopiga zina manufaa kwa sababu zinaelekea kutafuta mabao kwa ajili ya timu yake.
Yes.
Sisi tushaelewana. Lakini sio hilo tu, Chama amekuwa na ushirikiano mzuri uwanja mzima na wachezaji karibu wote. Ukifuatilia vizuri, mchezaji ambaye hanufaiki kwa pasi za Chama ni mmoja tu, golikipa ambaye ni Manula. Waliobaki wote kwa nyakati tofauti amekuwa akipasiana. Kwa mfano, katika zile pasi 251, pasi 186 amewapigia wachezaji kama wafuatao.
Ndio. Ndio.
Wa kwanza Mzamiru Yassin amempigia pasi 35. Mzamiru yeye kwa mujibu wa CAF anaonyesha kumpigia Chama amempigia pasi 9. Nayo ni miongoni mwa wanasema best combination ya pasi. Chama amempigia 35, Mzamiru amempigia pasi 9. Mwingine Shabalala, Chama amempigia pasi 34, lakini Shabalala amempigia Chama pasi 37.
Ndio.
Mwingine ni Saido Ntibazonkiza, Chama amempigia pasi 28. Ntibazonkiza amempigia Chama pasi 18. Unaona ushirikiano wa kutisha wa passes. Lakini wengine walionufaika ni pamoja na Onyango. Onyango amepigiwa pasi 27 na Chama. Lakini baada ya Onyango, mwingine alionufaika na pasi za Chama ni Kapombe.
Ndio.
Kapombe amepigiwa pasi 20. Mwingine ni Moses Phiri. Moses Phiri yeye amenufaika na pasi za Chama 14. Yani katika mechi sita hizo overall, kwa sababu mechi nyingine Phiri hajacheza, sio? Lakini tunazungumzia overall katika mechi zote sita wanufaika ni hao. Na wataja tu 10 ambao wamepigwa pasi 186. Naendelea. Phiri pasi ngapi nimekutajia? 14.
Okay.
Lakini mwingine ni Inonga Baka. Enoch Inonga Baka amenufaika na pasi 11 kutoka kwa Chama. Lakini mwingine ni Baleke, Jean Baleke amepigiwa na Chama pasi 8. Mwingine ni Kibu Dennis, yeye amepigiwa na Chama pasi 5. Lakini mwingine ni Pape Ousmane Sakho ameshapigiwa na Chama pasi 4. Nimetaja tu baadhi kwa sababu nikiwataja wote hapa tutakulia muda. Hao ni wachezaji 10 ambao kwa ujumla wanafanya pasi 186 katika zile pasi 251, 179 zikiwa katika eneo la wapinzani.
Ndio.
Huyu ndiye Chama. Lakini sio hilo tu, Hivi karibuni mwalimu Robertinho amebadilisha, kuna vitu ameviongeza kwa wachezaji wake. Ni kwamba tulitarajia fouls zichezwe zaidi na mabeki, sio?
Yes.
Lakini hapana. Sasa hivi mwalimu Robertinho katika timu yake anataka wachezaji wakabie juu, wale wa juu wale ndio wafanye jukumu hilo. Kazi chafu zifanyike kwa mpinzani, si ndio? Matokeo yake wanaongoza show hii ya kucheza kazi chafu kwa wapinzani ambazo mara nyingi huwa hazina madhara kwenye lango lao, kwa sababu ni mbali kwa Manula, ni nusu ya pili ya uwanja.
Ndio.
Chama ndo kinara wa kazi chafu hivi sasa. Yeye na Saido Ntibazonkiza wameshacheza faulo 12 12 katika ligi ya mabingwa barani Afrika, zile mechi 6 za hatua ya makundi. Umeshaona? Yaani yeye ndo kazi chafu anaongoza pamoja na Ntibazonkiza kwa sababu ya ile high pressing wanaofanya.
Yes, yes. Ndio.
Lakini hiyo hiyo high pressing wanaofanya kule imekuwa ikiwasaidia kuwapatia mabao. Kwa mfano katika mechi dhidi ya Raja, kama unakumbuka vizuri, Chama alifanya hiyo pressing, yani shinikizo kwa mabeki wa Raja kwa haraka.
Ndio.
Mwisho wa siku wakaupata mpira, Muzamiru Yasin akampasia Baleke akafunga bao zuri sana. Hii high pressing, kukabia juu, wamekuwa wakifanya sana. Lakini mwisho wa siku haya yote unaona kabisa kwamba Chama ana characters, ana sifa nyingi za kufanya kama ni kifurushi cha wachezaji 10 mule uwanjani. Kwa sababu hata wachezaji ninakutajia hapa wanufaika pia wapo kina, umeona hapa Kapombe, Shabalala ambao ni mabeki, viungo hapo wamenufaika, washambuliaji kama Baleke wamenufaika, Ntibazonkiza amenufaika, Kibudia amenufaika, Sako amenufaika. Sasa Chama huyu aliye katika kiwango hiki ninachokisema anakwenda kucheza katika mechi dhidi ya Yanga.
Ndio. Yes.
Je, nini atakachokionyesha? Ni dhahiri yeye ni miongoni mwa watu ambao wanatarajiwa kuleta show safi, show nzuri katika mechi hiyo ya wapinzani wa jadi dhidi ya Yanga manake. Kwa sababu kiwango chake hicho bora kinatarajiwa basi kionekane katika kucheza dhidi ya mafundi wenzao Yanga ambao wanaongoza ligi kwa pointi 68 wakifuatiwa na Simba yenye pointi 60. Kumbuka bwana Sisco, Simba ili kujitengenezea mazingira ya kuwa kutimiza ndoto yao, kutimiza mpango kazi wao kutaka kuisimamisha Yanga katika mechi 5 zilizobaki kabla ligi haijahitimishwa, ni kwamba lazima washinde mechi hii dhidi ya Yanga.
Ndio.
Hamna namna nyingine. Sababu sare itawanufaisha zaidi Yanga. Wakifungwa watawanufaisha zaidi Yanga. Unafanyaje sasa? Ili utimize mpango huo wa kushinda, lazima kuna wachezaji wawe kwenye kiwango chao. Wachezaji ambao ni kama brain ya Simba, wenye uwezo mkubwa wa kuleta matokeo kama nilivyokufafanulia kuhusu Chama. Basi anatakiwa siku hiyo amke vizuri, kwa maana hii Jumapili kwa Mkapa, aonyeshe kiwango bora ili kuwezesha timu yake kupata matokeo bora, kwa sababu yeye amekuwa katika kiwango cha juu mno.
Ndio.
Lakini bila shaka itakuwa ni mechi ya kuvutia, kwa sababu kwa vyovyote vile Yanga kwenye mpango kazi wao, kwenye benchi la ufundi, wakati wakiwapa majukumu wachezaji wao, kwa vyovyote vile watakuwa wamemjadili Chama na waone namna gani wamshike ili asiwaletee madhara. Kwa sababu hiyo itafanya mechi iwe ya kuvutia sana, kwa sababu sio mara zote ambapo unakuwa na mpango kazi wa kumzuia Chama eti asikudhuru, kwa sababu wapo waliojaribu kufanya hivyo na bado wakadhurika. Yanga mara kadhaa wamekuwa wakifanikiwa kucheza dhidi ya Simba, Chama huwa wanamkamata fulani hivi, sio? Sasa je, katika mechi hii wataendelea kufanikisha mpango kazi wao huo? Kwa sababu unaona kwa takwimu nilizokutajia, Chama ukimshika unapunguza madhara kwa kiasi kikubwa kutoka kwa wachezaji wa Simba.
Ndio.
Lakini itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Mwamba huyu Chama yuko vizuri, chujio. Yes.
Sawa, itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri dakika 90 zitakuja na majibu. Chama ataonyesha makali yake mbele ya wapinzani wake Yanga Afrika.
Yeah.
Tusubiri kuona, mimi na wewe hatujui. Ni mwendelezo tu wa kupitia mchezaji mmoja mmoja. Ramadhani Mbwaduke anatueleza bwana, mchezaji huyu yuko 1 2 3, lakini kubwa zaidi dakika 90 zitakuja na majibu. Tuende tena mapumziko, tukirejea hapa moja kwa moja tutakwenda kuangalia mchezaji mwingine nani ambaye tumekuandalia. Subiri.